Nina imani wewe ni mzima afya, mpenzi mtazamaji wa channel ya The JoFa Media. Kwa moyo mkunjufu na mwenye furaha na kualika kuungana nasi kuna kwa habari tulizokuandalia leo. Na kabla tujaandamana nawe, na kualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii kwenye ukurasa wako wa YouTube. Hacha tufungue ukurasa na habari moja toka huko Fizi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako msimamizi wa eneo la Fizi, Kivu Kusini, Samy Badibanga Kalonji amethibitisha Jumatano hii ya Oktoba 11 kuuawa kwa kupigwa risasi kwa watu wane katika eneo la uchimbaji madini. Miongoni mwao waliuawa mchimbaji dhahabu wawili pamoja na askari jeshi wa FARDC toka maeneo ya Kalemi. Kwa mujibu wa Samy Kalonji Badibanga, shambulio limetokea Jumapili iliyopita kwenye eneo la uchimbaji madini la Akiemba huko Misisi, lililosababisha vifo vya watu wane na wengine kujeruhiwa vibaya. Tukio hilo limetokea usiku. Washambuliaji wenye silaha walivamia eneo hili la uchimbaji madini katika kundi la Wasikasilu, sekta ya Nganja, tarafani Fizi. Majambazi wenye silaha walikuwa na silaha aina AK-47. Kulikuwa majibizano ya risasi kati ya jeshi wa taifa FARDC waliokuwa kwenye eneo hilo kiwalinda raia wa China, na matokeo ya sasa ni haya yanayoonyesha vifo ya watu wane wakiwemo wahudumu wawili kutoka Jamhuri ya China na askari wawili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wote ni wa kikosi cha 3305. Raia mmoja wa Ghana ambaye pia alikuwa anatumika kwenye kampuni hiyo ya Wachina alipigwa risasi kwenye sehemu za mguu wa kulia. Mbali na vifo, washambuliaji hao walichukua bidhaa kadhaa vya thamani ikiwemo pesa, simu za mkononi pamoja na passport international za kuwasaidia Wachina hao kusafiri, amesema Samy Badibanga.
Huzuni sana ya kila mara kusikia ya kwamba tarafa la Fizi mna vifo kuhusu wakeni wetu wenye walikuya kuchimba mali yetu humu ndani ya Kongo, mu sekta ya Nganja, mu groupement ya Basikasilu, wala Washinwa. Hii ni ya mara pili kupata ajali ya vifo ya watumishi wao wa mabandia kutoka sehemu ya Kalonde Kibuye, ni mu territoire ya Kabambare, mu province yetu ya Manyema jirani. Wa asaya wala walifu waliingia mukambi ya Akiemba Misisi kuiba wala Washinwa. Waliua Washinwa wawili, wakaua Wakongomani wawili, walikuwa na maskari wenye kuya kufanya ulinzi kati ya hii kambi ya Washinwa. Au maskari wawili walipata vifo. Kulipatikana watu watatu wenyewe walipata vidonda kali sana kupitia risasi ya wakati askari zetu na walifu wanaanza rudishana risasi. Kulipatikana mama moja mwenye alipata ajali, banamuita Mama Feza Damuroni. Mama Feza Damuroni njo mwenye alipata tatizo. Tulikuwa na mwingine mkeni wa kutoka nchi ya Kana tunamuita Samuel Ebongo, naye alipata kidonda kumkuu ya kushoto. Tuko na Mitali ni mwingine mshinwa mwenye alipata tena vidonda kumkongo. Wala wa jambazi waliingia, walipora mali, walibeba masanduku na masanduku kwenye kulikuwa mavitambulisho ya usafiri ya au Washinwa. Matelefoni zote za mkononi zilibebwa na wakarudia wakaenda.
Kiongozi huyo ametoa mkono wa makiwa kwa familia zilizopotezwa wapenda wao, huku akisema kama serikali ya mahali hawana taarifa yoyote kuhusu idadi na ujio wa China kunako udongo huo wa Fizi ambao unazua gumzo kutokana na usalama mdogo unaoripotiwa, huku akisema wanatambua Wachina wanafanya kazi kwenye mashimo kipindi cha matukio kama hayo. Bwana Samy Badibanga amealika vitengo husika na madini kuja kuonana na serikali ya mahali sababu ya kuonesha vitambulisho vyao na uwepo wao kwenye udongo wa tarafa la Fizi sababu ya kupata ulinzi ulio bora.
Poleni sana kwa jamaa ya Wachina wenye kutumika ndani ya Kongo kusehemu ya sekta ya Nganja precisement Misisi, tunasema pole sana, pole sana kwa waskari wetu wenye kupoteza ndugu yao mu hii Vita ya kulinda usalama ya au Washinwa, tunasema tena pole sana. Sasa sisi tarafa la Fizi tunasema ya kwamba tangia Washinwa walikuya kuchimba mali ya kusema kama au Washinwa wanatumika ndani ya tarafa la Fizi, sisi tarafa la Fizi hatuna information hata moya, hatujua Washinwa wako ngapi. Tunasikia habari ya kwamba wako Kachemba, wako Ngalula, wako Butale, wako Misisi, wako Tulonge, wako Lubichako, lakini sisi tarafa hatujua Washinwa wako ngapi, walikuya kufanya nini. Tunajua ya Washinwa wakati tunapata habari sai ya vifo, habari ya mashambulio ya babandia, ndio wakati tunajua kama Bashinwa wanakoka ndani ya tarafa. Tunaomba service ya mine ndani ya tarafa la Fizi, service ya CMAP ndani ya tarafa la Fizi na ba responsable ba coopérative zote zenye kutumika na au Washinwa wajikaze wakuje kuonana na tarafa la Fizi. Kama sivyo, sisi tarafa la Fizi tutakamata decision ya kususpendre matravaux za au Washinwa zote na kurudia kwenye walitoka, kwa sababu tulituma ma invitation kwa responsable au Washinwa. Nawaza kuko nduku Rene iko shahidi anajua, nduku Widi anajua, tuliwatumia message ya kwamba wanapashwa fika ku territoire tujue ya kwamba balikuwa kufanya nini na namna gani. En tant que président wa conseil de sécurité locale, comment tunapashwa ensemble kumettre mécanisme sécuritaire ya kuchunga hawa ndugu zetu wenye walikuya tarafa la Fizi. Lakini ya kushangaza, wenye kuwachunga ni waaskari wenye kutoka Kalemi, njo kwenye wanatoka zaidi wengi, njo wanatoka Kalemi, njo wanakuya kuchunga Washinwa wenye kuchimba mali ndani ya tarafa la Fizi. Makao makubwa za kazi zao, kila kitu kenye kinahusu hao Washinwa inatoka ni ngambo ya Kalemi. Tunajiuliza kwa nini hao Washinwa wenye kuchimba mali ndani ya tarafa la Fizi wako na makao makubwa province ya Tanganyika Kalemi kuliko mu province ya Sud Kivu kwenye wanachimbia hizi ma minerais, na tarafa la Fizi haijua chochote. Pana ma invitation pour que ba Chinois wala ba responsable ba Chinois bafika ku territoire pour présenter des civilités na tujue ya kweli wanafanya nini. Kama sivyo, serikali ya Kongo kupitia tarafa la Fizi itasimama, itashimamisha makazi na ba responsable ba CMAP na ba responsable batajikuta bako mushida na tarafa la Fizi.
Mfuatiliaji mpenzi, ni hayo ambayo tulikuandalia toka siku ya leo, nikikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Nikujuza tu ya kwamba ni JoFa Media na kualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii, nikikujuza kwenye kipaza sauti ulikuwa nami Banza Allen Taxis na kutakia siku njema.